Wewe binafsi umepata nafasi ya kumsikiliza Baba Levo na sera zake ambazo amezinadi, kitu gani ambacho unatamani sana Baba Levo angeanza nacho?
Kwa kweli, kwanza kabisa ni maendeleo ya wananchi, kama vile anavyoahidi kwenye sera zake, akumbuke kutimiza, na akawa amezitimiza sera zake, tutashukuru sana. Kwa mfano kama hii Kibirizi yetu, ukiangalia kabisa kabisa bado tuko nyuma, huwezi kalinganisha na kata zingine ambazo zina maendeleo. Kwa mfano hii Kibirizi ni kata, lakini ukiangalia haifanani na kata zingine zenye maendeleo. Hapa tuna mtumbu, hapa tuna maboti, lakini tuna mapato, lakini ukiangalia kata hii haina maendeleo.
Kwa hiyo unaamini Baba Levo akipata ubunge ataweza kuleta maendeleo kwenye kata ya Kibirizi?
Kwa namna ambavyo yeye ametoa sera zake na ametuahidi ndani ya sera zake, nina matumaini kwamba anaweza kafanya.
Una lipi la kuongea na Baba Levo?
Mimi ambalo ningeongea naye, ahadi zote ambazo ameziahidi kwenye kampeni azikumbuke kuzitimiza, akumbuke kuzitimiza. Na la pili, hasa kikubwa maji na upande wa afya. Kwa kweli hili jambo alisimamie tuweze kufanikisha. La tatu, Kibirizi kama kata hatuna soko. Kibirizi, narudia, kama kata hatuna soko.
Asilisahau hilo.
Asilisahau.
Akifanikiwa kuwa mbunge.
Ehe, ashughulikie soko tupate soko la kuridhisha na la kufaa. Sio hubu kwa barabarani wala wapi, kuwepo na soko la maana.
Sawa.